Allah anamsifu mtu mmoja ambaye mwenye akili, mtu aliyekuwa mwerevu, mtu ambaye Allah kamneemesha akampa umri ambao umri kautumia katika mambo ya kheri. Hatta idha balagha ashudda, Allah kakukirimu wewe mwanadamu, kakujalia umekuja katika huu ulimwengu. Wako wangapi? Wako wangapi hata jua hawakujaliwa kuliona? Mtu anafia katika tumbo la mama yake. Wengine wanakufa wana miezi miwili, wengine siku moja, wengine siku mwezi mmoja, wengine miezi miwili, wengine mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Wale wenye kukumbuka kwamba umri ni neema, hata idha balagha ashudda wa balagha 40 sana, Allah kamjaalia akafika miaka 40. Na miaka 40 ndio umri aloutaja Allah ndani ya Qur'ani, umri wa miaka 40. Wa balagha 40 sana, anapofikisha miaka 40, ndugu zangu, miaka 40, anasema Masruq kama inda al-Imam Ahmad fi Zuhdi, idha balagha rajul 40 sana, anapofika mtu umri wa miaka 40, falyakhudh hidrah, aanze kuchukua tahadhari. Ni kana kwamba mtu ambaye amepanda juu ya kilele cha mlima miaka 40, kuanzia 41, 42, 43, ambaye anateremka kwenye mlima kana kwamba ni mtu ambaye anaelekea kwa Mola wake tena. Dhakara Ibn Jauzi rahmatullah alayhi fi Rawdati al-Uqala an Muhammad ibn Ali ibn al-Husaini, idha balagha rajul 40 sana, anapofika mtu umri wa miaka 40, nadahu almunadi fi samaa, malaika huanza kumwita mtu yule, dana rahil, dana rahil, dana rahil, fa'idda zad, anza kuanza kuchukua masurufu ya safari ya kuelekea kwa Allah. Ukifika miaka 40, basi anza kuwa ni mtu ambaye unajilazimisha mambo ya kheri. Waja wema waliokuwa wametangulia walikuwa wakifikisha miaka 40, unamkuta ni mtu ambaye anaelekea kwenye toba kwa Mola wake, ni mtu ambaye anakuwa anaunga, sio mwenye kukata, ni mtu ambaye anajua kwamba safari inaanza kuelekea kwa Mola wake. Bahati mbaya, nataka nikwambie ndugu yangu katika imani, wazee wetu tuliokuwa nao leo wenye miaka 60, 65, 70, 75, 80, ni tunu tuliokuruzukiwa na Mola wetu kuwa nao. Tuangalie kwa wema. Leo tukifikisha miaka 35 kwenda 45, tushakuwa wazee tena. Kwenye jamii tunaonekana ni wazee hivi sasa. Wa balagha 40 sana, akafikisha umri wa miaka 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ukifika miaka 40, huyo alifikisha miaka 40, anasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola wangu nijalie niwe mwenye kushukuru kwa neema ambayo wewe uliokuwa umenikirimu ya kunifikisha umri wa miaka 40. Wako wangapi wanakatika chini ya miaka 40? Wako wangapi wanaishi katika ardhi hii miaka 40 lakini hawamtambui Mola wao? Wewe Allah amekujalia kuwa hapo, mshukuru.
Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola wangu niwezeshe niweze kushukuru wewe. Hata ni taufiki ya kumkumbuka Allah inatoka kwake yeye Allah. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe Mola wangu niwezeshe kwa umri huu hata nitambue thamani ya wazee wangu. Kuna watu wakifika miaka 40 wanajiona tena ni wakubwa wazito, hata kuangalia wazee wao tena hakuna. Wewe umejaliwa na Allah kufikisha miaka 40, kumbuka thamani ya wazee wako. Wa ala walidai wa an a'malu salihan tarda. Rakiz akhi fillah, miaka 40 mtu anamuomba Allah, Allah amwezeshe kumshukuru Mola wake kufikisha umri huo na neema ya kuruzukiwa kuwa na wazazi wake. Lakini sio hivyo tu, ewe Allah nijalie miaka hii ulionifikisha, kila jema ninalolifanya wewe uwe mwenye kuridhia. Wa an a'malu salihan tarda. Subhanallah. Ewe Allah, nikiswali iridhie swala yangu, nikifunga ridhia funga yangu. Ewe Allah, nikitoa sadaka ridhia sadaka yangu. Ewe Allah, nikifanya wema kwa ajili yako, lakini ridhia wema ule ni ufanye. Unaweza ukafanya matendo mema sana, kumbe kwa Allah, Allah hayaridhii wala hayakubali. Kwa ukifikisha umri usije ukafanya mengi, lakini kumbe mbele ya Allah hayapimwi na uzito wa ubawa la mbu. Kwa unamuomba Allah kila unachokifanya Allah kikubali. Wa an a'malu salih tarda.